Maaskofu ni sinodi ya kanisa, kanisa la wote, kushirikishana na ushiriki na umisionari. Sinodi ya
Uhali gani mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jifunze Katekesi. Karibu tena katika wasaa mwingine ili utajirike zaidi kwa mafundisho yanayotolewa kupitia chaneli hii. Tangu mwaka 2021 tumekuwa tukisikia habari ya sinodi ya maaskofu. Kwa wengine jambo hili limekuwa ni geni kwao kwa sababu sinodi hii ni sinodi ya namna yake. Leo chaneli ya Jifunze Katekesi itakufahamisha machache kuhusu sinodi ili mpaka hapo 2023 inapohitimishwa, sote kwa hakika tuwe tumeshiriki katika ushirika na umisionari wa kanisa la Kristo. Nikukumbushe tena kwa mara nyingine kuwa usisahau kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa mafundisho yatolewayo katika chaneli hii ya Jifunze Katekesi. Na sasa tuanze makala yetu kwa kujua nini maana ya sinodi. Asili ya neno sinodi ni kutoka maneno mawili ya lugha ya Kigiriki, sun pamoja na neno hodos. Neno sun likiwa linamaanisha pamoja na hodos likimaanisha njia au safari au mwondoko. Hivyo sinodi ni kutembea kwa pamoja, kuwa na mwondoko mmoja kwa pamoja, ni kusafiri kwa kushikana mikono bila kumwacha yeyote yule nyuma. Sinodi inaakisi maana ya kuwa kanisa, kwani kanisa kwa asili yake ni la kisinodi, maana ni jumuiya, sio mali ya yeyote yule, bali sote tunaunganishwa na Mungu Roho Mtakatifu na kufanyika ukoo wa kikuhani na wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Sinodi ni mkutano au mkusanyiko unaoweza kuitishwa katika ngazi ya kijimbo, yaani na askofu mahalia, au katika ngazi ya kanisa zima ambapo ni Baba Mtakatifu ambaye kwa sheria ya kanisa namba 344 ndiye mwenye uhalali wa kuitisha mkutano wa kanisa zima kama huu unaofanyika kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2023. Mkutano huo unahusisha maaskofu waliochaguliwa kama wawakilishi wa mabaraza ya maaskofu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kadiri ya utaratibu uliobainishwa na sheria maalumu ya sinodi. Pia huhusisha maaskofu wengine walioteuliwa na Askofu Mkuu wa Roma, yaani Papa. Lakini pia wanachama wa mashirika ya kitawa ya kiklero na pengine wataalamu wa taalimungu na teolojia huwa wanahusika na mkutano huo. Hao hukutana katika nyakati zilizopangwa ili kukuza umoja wa karibu kati ya Askofu Mkuu wa Roma kwa ushauri wao katika kulinda na kutunza imani na maadili, lakini pia katika kutunza na kuimarisha nidhamu ya kanisa na kujadili masuala yahusuyo shughuli za kanisa ulimwenguni kote. Katika moja ya makala zetu tulieleza kuhusu mitaguso na tukaishia kutaja mtaguso wa 21 wa kanisa, yaani ule mtaguso wa pili wa Vatikano ambao ndio mtaguso wa mwisho katika orodha ya mitaguso. Mnamo tarehe 15 Septemba mwaka 1965, Papa Paulo wa Sita aliunda taasisi au chombo kinachoitwa Sinodi ya Maaskofu, lengo likiwa ni kuhifadhi roho ya ujamaa inayotokana na uzoefu wa pamoja. Mkutano huo hufanyika tu wakati Papa anaona ni muhimu na inafaa kufanya hivyo. Ndiyo maana sasa Baba Mtakatifu Francisco katika Dominika ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021 alizindua rasmi maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu inayonogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Maadhimisho haya yamegawanyika katika awamu kuu tatu kuanzia mwezi wa 10 2021 hadi mwezi wa 10 mwaka 2023. Awamu ya kwanza ni kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021 hadi mwezi wa 4 mwaka 2022. Hii awamu ni kwa ajili ya makanisa mahalia pamoja na taasisi zote zinazoendeshwa na kusimamiwa na Kanisa Katoliki. Ndiyo maana hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, sinodi hii katika ngazi ya jimbo kama awamu ya kwanza itafungwa kwa ibada ya misa takatifu na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi kule kituo cha Hija Pugu tarehe 30 mwezi huu wa 4 mwaka 2022. Hivyo basi mawazo yote yaliyokusanywa katika kipindi hiki yatawekwa pamoja na mwisho kabisa wawakilishi wa Baraza la Maaskofu watayapeleka mawazo hayo kwa Baba Mtakatifu ili kusudi kanisa zima liweze kusafiri pamoja. Maadhimisho ya awamu ya pili ya sinodi ni kuanzia mwezi Septemba mwaka 2022 hadi mwezi Machi mwaka 2023, na awamu ya tatu na ya mwisho ambayo itahusisha kanisa la kiulimwengu itaanzia mwezi Oktoba mwaka 2023. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jifunze Katekesi, kwa leo tuishie hapa, lakini nikualike usisahau kushare na kusubscribe ili uendelee kupata utajiri wa mafundisho kuhusu imani yetu. Lakini pia uwasaidie wengine kwa kushare ili nao waweze kupata mafundisho haya. Nikutakie siku njema na tumsifu Yesu Kristo.